Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, mpenzi mfuatiliaji wa chaneli yangu pendwa kabisa ya KDS Koromeo la Simba Dufu Sayansi. Bwana, ninapokuambia dufu ni sayansi, hakika ni sayansi kweli, wala sitanii kabisa. Maalim Samata hapa, ukipenda niite Koromeo la Simba. Bwana, moja katika vitu ambavyo watu wengi, watu wa dufu hawavifahamu ni kuhusiana na sayansi ambayo inapatikana katika mazingira ya haya madufu ambayo tunapiga. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini kuna baadhi ya nyakati mtu anapokunyatia anakuja nyuma kwa nyuma kwako, haujamuona, lakini baada ya sekunde chache utahisi kwamba nyuma yangu kuna mtu amenisimamia? Hivi unafahamu ni kwa nini inatokea hivi? Na kuna baadhi ya wazee wetu zamani walikuwa wanatuambia usinisimamie nyuma yangu. Yaani mtu anapokusimamia nyuma, yani kama inaonekana kama ni kitu fulani kibaya hivi. Unafahamu ni kwa nini? Bwana, kuna kitu ambacho kila mwanadamu anacho. Kitu hichi ni kile ambacho tunaita spiritual natural energy. Hii spiritual natural energy hii ni nguvu ya kiasili ambayo mwanadamu yoyote anakuwa nayo. Hii ni nguvu ambayo kila mwanadamu anayezaliwa na mama lazima awe nayo power yake. Na nguvu hii kawaida huwa mara nyingi sana mwanadamu anakuwa nayo hasa anapokuwa nyuma, yani mtu anapomsimamia kwa nyuma. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu mwanadamu yoyote ana zile signal mbili ambayo ni tunasema ni negative and positive. Yani negative na positive hivi havipo kwenye umeme tu, lakini hata mwanadamu anazo nguvu hizi. Sasa kikawaida katika kisayansi ya kawaida huwa tunasema hii ni positive and negative. Maanake mguu wako wa kulia na mguu wako wa kushoto yote inapokanyaga ardhi, basi huwa pale mmoja unakuwa ni negative na mwingine unakuwa ni positive. Hii maanake ni kwamba pale inapotokea hata mtu amepigwa na radi, kwa sababu radi na ardhi ni vitu ambavyo vinaendana. Mwanadamu pia hali kadhalika ameumbwa kutokamana na udongo. Anapoikanyaga ardhi kwa miguu yake miwili, pale radi inapopiga, basi tayari miguu yake miwili inakuwa tayari ishatengeneza negative and positive. Kwa hiyo mwanadamu anakuwa ndio kipitisha umeme, ndipo hapa watu wengi hufa na radi. Ndio maana utaona katika viumbe ambao huwa wanakufa kwa radi ni binadamu na wanyama ambao wenye miguu minne, kwa sababu ile miguu kuna ambayo itatengeneza negative na mwingine positive, na radi kwa kuwa ni umeme, basi itajitengeneza, itakuwa itapitisha umeme kwa kiumbe kama huyo. Lakini huwezi ukasikia hata siku moja nyoka amepigwa na radi, kwa sababu anakuwa na single body ambayo inatambaa katika ardhi, anakuwa ni ngumu kuingia positive na negative ya masuala ya kiumeme. Sasa mwanadamu kispiritual, kiroho, negative yake huwa ipo katika mgongo wake na positive yake ipo katika upande wake wa mbele. Naomba unielewe, negative kwa mwanadamu ipo katika mgongo, yani kuanzia kichogo hiki mpaka kushuka mgongo hadi nyuma, yani back of you there is a negative and in front of you there is a positive. Hapa nini maana yake kwa kila mwanadamu kwamba ana positive mbele na negative nyuma. Anapokuja mtu akakusimamia kwa nyuma, maana yake there is an image ambayo itatoka kwake kupitia huko positive ambapo ni mbele, itaingia kwenye negative ya kwako ambayo ni nyuma. Hapa ni nguvu ya kiasili ambayo itakushtua we, ndio hapo utashtuka na kudai kwamba nyuma yako kuna mtu amekusimamia, na kweli ukigeuka utakuta mtu amekusimamia. Labda nikupe mfano mwepesi. Mfano, unaona betri, betri ina positive na negative. Positive ni kule mbele na negative ni huku inapotoka chaji. Ndio maana betri zinapoungana mbili, manake hii betri ya nyuma ndio itaanza kuisha chaji. Kwa nini? Ina provide power kwenda kwenye betri ya mbele, na ndio maana betri zikiisha, betri za mbele ndio zinakuwa ni za mwisho kuisha chaji, manake chaji itatoka nyuma kwenda mbele. Hii maanake nini? Mtu anapokusimamia nyuma, maanake kuna natural energy ambayo itatoka kwake itakupushi wewe. Sasa hebu twende kwa watu wa masuala ya dufu. E bwana, watu wa dufu, naomba mnisikilize kitu hapa, nataka niwasanue hapa. Hii natural energy wameitamka wataalamu mbalimbali, mmojawapo ni huyu mwamba hapa. Hebu msikilize alivyokuwa anaifafanua kwamba mwanadamu ana hii natural energy, yani ana hii kitu ambayo ni spiritual natural energy. Sikilize mwamba huyu.
If any man be in Christ, he is a new creation. When you were born again, you received a new nature, a supernatural nature. You were born again of the Spirit.
Your body is your earth suit. Your body is your connection with this world.
Your body is the vehicle through which you experience the natural realm.
Umemsikia vizuri hapa, anachokieleza maanake ni kwamba kila mtu ana power hiyo. Sasa nataka nikawasanue jambo leo hapa. Katika miongoni mwa maneno aliyokuwa ameyazungumza hapo, ameyazungumza kwamba yani mwanadamu ana nguvu ya kiasili ambayo haionekani kwa macho, na nguvu hii huwa kawaida kama mwanadamu huyu akiitumia inaweza ikamfanya akafanya mambo makubwa ya ajabu, yeye mwenyewe hatoamini kama ameyafanya. Sasa twende kwa wapiga dufu. E bwana, wapiga dufu kawaida madrasa kubwa kubwa nyingi sana huwa kuna laini, kuna ukuta huwa unasimamaga nyuma ya wapiga dufu. Huu ukuta ni very important kama unavyouona hapo. Huu ukuta una umuhimu mkubwa sana nyuma ya wapiga dufu. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu wanaposimama nyuma ya wapiga dufu kuna spiritual natural energy ambayo itaprovidiwa kutoka kwa hawa watu na itakwenda moja kwa moja katika hawa wapigaji. Hapa manake ni wapigaji watakuwa na ile amsha ama watajikuta watafanya kitu kizuri zaidi, kwa maana kwamba watakuwa na confidence kubwa sana. Huyu mwanachuoni mmemsikia hapa anazungumza, anasema maneno yake mbele, anasema when someone stands right behind you, your body goes into natural automatic state of heightened or alertness. This causes a sudden shift in both your physical biology and your personal energy. Anasemaje? Kwa maana kwamba wakati mtu anapokusimamia nyuma, kuna power fulani ambayo ni natural ya kiasili, ya nguvu fulani ya kiasili ambayo itahama kwa yule aliyekusimamia nyuma, itapushi yule ambaye aliyekuwa amesimama kwa mbele. Si mnaelewa vizuri? Hapa kuna kitu nataka niwasanue mkielewe sana, yani kitu ambacho ni cha msingi sana. Anapokuwa huyu mtu amekusimamia nyuma, maanake kuna power energy ambayo itakuja kwako. Sasa anazungumza, anasema your personal energy field mixes with the other person's energy, yani maanake ile power ya yule aliyesimama nyuma itaenda kushiriki na power ya yule ambaye aliyesimamiwa nyuma. Anasemaje? If you feel unsafe, your energy feels blocked, drainage. Anasema kama itafikia wakati utajihisi kama vile haupo salama, basi ile energy yako itakuwa inajiprovide na kukushtusha na kukufanya ukakosa kujisikia comfortable. Lakini anasema if you feel safe, their energy can feel calming, grounding or supportive. Lakini wakati yule aliyekusimamia nyuma kama amekusimamia na wewe ukahisi kama vile huna mashaka naye, basi energy yake itakuja kukupushi na ukafanya mambo yaliyokuwa mazuri zaidi. Hapa maanake nini? Wapiga dufu wanapokuwa wamesimamiwa na watu nyuma, hapa kuna energy inafanyika ambayo itawafanya wapiga dufu wajisikie safe na watapiga kwa confidence ya hali ya juu. Wewe tazama tu huu ukuta ukikosekanaga nyuma hapa, maana yake ni kwamba dufu zitapea, ama wale wapigaji watapiga katika ile self nini, yani ile nguvu yao wenyewe binafsi tu peke yake, lakini wakisimama watu nyuma hapa, kuna energy kubwa inapatikana nyuma ya wapiga dufu, na ndio maana madrasa kubwa kubwa zote asilimia kubwa 95 kama sio 100 huwa kawaida wanapotaka wapige dufu, basi utaona nyuma wanasimama watu, ima wanapiga snagi au wanakuwa ni watu ambao wamesimama kisha wanakuwa wanatoa sapoti kwa wapiga dufu. Hapa haikatai ngoma, hapa haikatai ngoma. Binafsi mimi binafsi, Koromeo la Simba, ukuta huu unaosimama nyuma huwa nauita ukuta wa Babeli, yani ukuta mgumu ambao hufanya dufu zisipee. Cha pili, wapigaji hupiga katika hali ya confidence ya hali ya juu. E bwana, kama umenielewa vizuri sana, basi naomba dondosha komenti yako, nipe support yako ya maneno kama umeelewa vizuri sana. Mwanadamu ana kitu kinachoitwa spiritual natural energy everybody can feel. I am Samata here, Koromeo la Simba, Dufu Science KDS. Alamsiki Mohamed Nuri.